Rais wa shirika hilo Francis Wanyama amesema kuwa amechukua hatua hiyo ili kuwapa moyo watu wasiojiweza katika jamii, wakiwemo wajane, mayatima na walemavu. Akiongea katika kanisa la Lwanya, kaunti ndogo ya Matayos, wakati wa kupeana vifaa hivyo, hasa seti au geometrical set, kalamu na vifaa vingine vya kusaidia elimu ya wanafunzi kutoka familia hizo, pamoja na vyakula vya Krismasi, Wanyama amesema kuwa familia hizo husalia nyuma kila mara kutokana na uchochole.
Tunasaidia kina mama ambao ni single mothers na watu wowote wale ambao ni less privileged. Hawa watu tunawasaidia kwa kuwatafutia karo ya kulipia watoto wao, wale wa form 1 to form 4. Pia tunashona uniforms, tunapatia watoto wa class 8 sets za kufanyia mtihani. So kwa hivyo leo tumeamua tupatiane hawa wa hapa Lwanya, alafu tutasonga kwingine pia tukipatia na wale wa kwingine. Tunawapatia pia gift za Krismasi kwa wale ambao hawajiwezi sana, kama kina mama wazee na kina baba wazee wale wa umri.
Wanyama aidha amefichua kuwa amelenga kufikia zaidi ya familia 1000 ambazo hazina uwezo kimapato wakati huu wa msimu wa Krismasi na kuwanufaisha wakongwe, wajane na familia ambazo hazina uwezo.
Watu wasiojiweza tumekuwa tukiwapatia bidhaa kama chakula. Tunatafuta at least na wao pia waone kweli wamekumbukwa. Tumekuwa tukiwapatia chakula kama ngano, mafuta, mchele na sukari pamoja na sabuni, na bado tunaendelea. Tunaomba Mungu atuwezeshe tufikie takriban wazee hata ikiwezekana 1000.
Hatua hiyo imepokelewa vyema na baadhi ya wajane ambao wamenufaika na ufadhili huo na kusema kuwa umepiga jeki uwezo wao wa kusomesha watoto mbali na kufurahia wakati huu wa msimu wa Krismasi.
Amefanya sasa hivi sisi pia tumekumbukwa kama wajane. Sasa wakati huu pia sisi tuko sawa kama wale wengine ambao wako na waume.
Maana tulikuwa watu ambao hata hawatambuliki katika jamii, lakini wakati imefika tumetambulika, na hata pia sisi tunajisikia. Kitu cha kwanza tumepata mattress, tulikuwa tunalala vibaya. Sasa saa hii mtoto analala vizuri, akiamka akienda shule anajisikia. Alafu kingine tumepata vyakula.
Mimi naongea kwa niaba ya wanafunzi. Wanafunzi wetu wamefurahia sana kwa sababu ya hii support ambao wamepata, na imewawezesha wakiwa kule shuleni wanaweza wana perform vizuri katika shule zao.
Aidha, wametoa changamoto kwa jamii kufanya mazoea ya kushiriki uwezo wao na watu wasiojiweza wakiwemo wakongwe na wajane ambao kila mara husalia kusononeka na kusumbuliwa kimawazo.
Wajane ambao hawajiwezi huwa wanapitia shida kubwa sana, kwa sababu hakuna mtu anawajali, hakuna mtu anawahudumia, hakuna mtu hata anawakumbuka. Wanaishi maisha ya kuhangaika, maisha ya uchochole.
Kama wajane wakati huu wa Christmas, hakika wanakaa na huzuni, wanakaa kama wenye wamepotea, hawana mtu wa kuwasaidia, hakika wamewachwa kabisa. Lakini wakati huu wa Christmas mara hii sasa, kwa sababu ya hili shirika tumefurahia kwamba sisi pia tuko kama wengine.
Robert Malala, Nyota Wikendi, kaunti ya Busia.
Mtazamaji, tukiachana na hayo, viongozi wa dini ya Kiislamu katika kanda la